Mji ni wa moto, mambo ni mengi, kila kitu kinazidi kuwa wazi. Ni kwa siku ya kesho ambapo Harmonize atakwenda kufanya show moja ya kibabe sana. Hata ukiangalia katika mtandao wake wa Instagram ameshare kwamba tarehe 10 ambayo ni siku ya kesho pale kwenye uwanja wa Zakhem Mbagala atakuwa na bonge moja la surprise kubwa sana. Lakini mbali na hilo pia tunaona katika mitandao ya kijamii mambo yakiwa yanazidi kupamba moto hususan katika masuala mazima ya muziki wa Bongo Flava, lakini bado tunaona Harmonize anazidi kupeta sana. Ni miongoni mwa matukio ambayo yanakuwa yanaleta utata, lakini lengo ni kuonyesha kwamba anafanya vizuri sana, kwa sababu hata ukiangalia kuna taarifa moja imechapishwa sasa hivi kupitia mtandao wake wa Instagram ambayo inasema kwamba mzazi huwa kuna taarifa hapendi kuwapa. Sasa huyo mzazi ni mzazi upi? Kwa sababu ukiangalia Harmonize alikuwa yuko WCB na alikuwa yuko register pale na aliweza kutoa ngoma kadhaa akiwa anashirikiana na Diamond Platnumz, lakini kuna muda tuliona mambo alizidi kupamba moto, akawa anapata zile collab kubwa za kina Yemi Alade, lakini pia na wasanii wengine wazuri wakubwa kutoka nje ya nchi alikuwa akifanya nao. Hata Burna Boy aliweza kufanya naye ngoma moja kali sana, lakini yote hayo alikuwa anafanya akiwa yuko chini ya WCB, kana kwamba Diamond kulingana na uongozi ambao ameucreate pale, kina Salam, kina Tale, uliweza kurahisisha sana wasanii akiwemo Harmonize kuweza kuingia katika upepo mkubwa, nikimaanisha upepo wenye nguvu, upepo wa kuweza kufanya kazi na wasanii wakubwa. Lakini Harmonize ameshare taarifa fupi kuhusiana na the way ngoma yake inavyofanya vizuri. Inafanyaje vizuri? Mara nyingi wengi wamekuwa wakiamini kwamba mitandao huwa haidanganyi, na msanii Harmonize mara nyingi yeye huwa anabezi sana katika kuhakikisha mziki wake, hata kama patakuwa hamna mtu anausapoti, lakini yeye mwenyewe binafsi anakuwa anausapoti, yani yeye mwenyewe ndo anakuwa anajipiga tafu ya aina yake. Lakini ukiangalia taarifa hii unaona kabisa msanii Harmonize ameshare list ya wasanii maarufu zaidi, ambapo kwa wiki hii yeye ndo amewaongoza katika hiyo listi, na akasema kwamba another week, taarifa ambazo mzazi hapendagi kuwapa, sina ngoma mpya. Umeona? Yani hii ni dhahiri kabisa kwamba kuna namna fulani hivi Harmonize ameamua kumchapa dongo lingine Diamond Platnumz. Mimi na wewe hatujui ni kwa sababu gani anasema hivi, lakini unaweza ukaendelea kufuatilia Bongo5 TV, ukaendelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinaruka kila siku kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kwa ajili ya kuweza kupata update mbali na matukio mbalimbali zaidi. Mimi naitwa Brian Hilary aka Abra 255.